أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala al-ulama'u bid-darajati ala sa'iri al-anam wa mayyazahum bi thubuti al-ajri fi al-khata'i wal-maram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi khairul ali wa khairil anam. Amma ba'd. Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Uvinza Sheikh Hassan Mkuyu, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Tabora mjini Sheikh Shaabani, Mheshimiwa Sheikh Mikidadi Malilo, mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA mkoa wa Kigoma. Nimemuona hapa Sheikh Kaisi bin Juma, mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Kigoma. Nimeona pia viongozi kutoka Tabora waliofuatana na shekhe wetu wa wilaya ya Tabora Sheikh Ndagije. Itifaki imezingatiwa, sijui kama nimepatia. Nimesahau kumweka kwenye orodha shekhati wa mkoa, mwenyekiti wa kina mama wa Kiislamu Shekhati Halwa binti Shaabani. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mheshimiwa Kadhi, binafsi naomba kukushukuru kwanza wewe mwenyewe binafsi kwa ukarimu wako ambao umeufanya kwangu na washiriki wengine. Umetupa zawadi nzuri. Kwanza tumekula keki ambazo kusema kweli zina kasoro moja tu, nilipokula ndio nimeiona, ni ule utamu wake. Lakini pia tumepewa na mizigo mingine imefungwa, bila shaka itakuwa ni mizigo yenye thamani. Unayafanya haya kwa sababu ya upendo wako. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa wanakamati wote waliofanya kazi ya kutayarisha na kuandaa hafla hii ambayo madhumuni yake ni kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad. Hadhara imekuwa nzuri na imepambika sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Na la tatu, nawashukuru Waislamu wote kwa kupuuza miito inayotolewa ya kuwazuia watu kwamba wasishiriki kwenye mahfali zetu hizi za maulidi kwa madai kwamba ni mambo ambayo hayana msingi kwenye dini. Kama mngewasikia mngetuvunja moyo na mngetuhuzunisha, lakini alhamdulillah, kila siku mnaonyesha kuimarika na mnashiriki katika hafla zetu, mnatutia moyo, na nyie Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa nyie mnafanya haya, na ndio somo letu la leo, kwa sababu mnatimiza wajibu wenu. Sisi tuna mambo ya lazima tunayotakiwa kuyafanya kwa ajili ya mtume wetu, na kubwa ni utii kwa mtume. Huu ni wajibu wetu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Tafsiri yangu ndani ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, waambie watu wote wanaokusikiliza na wanaotaka kukaa chini ya bendera yako kwamba haya mambo hakuna kusema kwamba utaenda uwe unafanya vile unavyotaka mwenyewe. Kuna utaratibu. Sasa ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, kupenda yani ni kitu ambacho kinakuridhisha na kinakufurahisha na unakionea raha. Ikiwa mnampenda Mungu, sio haumpendi Mungu. Hizi zote ni hali mbili ambazo zinaweza kumkuta mtu. Unaweza kuwa unampenda Mungu au haumpendi Mungu. Unaweza ukawa humpendi Mungu kwa maana kwamba unaona yale anayoyataka yanakuudhi na kukukera. Kami haya mambo magumu bwana, mbona Mungu analeta mambo ya hivi? Ukipata tatizo unaropoka, umefiwa. Nimewahi kumuona mtu mimi kafiwa, sasa huyu Mungu kafanyaje sasa? Mungu amefanyaje sasa? Mungu sikaua. Utaratibu wa kuua ni kazi yake, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, anauisha.
Anatoa uhai na anaua watu vile vile. Sasa kama hauwezi kuridhika na uamuzi wa Mungu kwako, ina maana wewe una kasoro. Lakini kuna wengine wanaompenda Mwenyezi Mungu. Sasa kumpenda Mungu unatazamwa kwa maelekezo ya aya hii, kama mnampenda Mwenyezi Mungu, na ili ithibiti kwamba kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli ninyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nitiini mimi. Ittibai hapa ni kwa maana ya taa, na taa yenyewe ni taatul mutlaq, yani huwezi hata kuuliza. Likishakuwa ni agizo la Mtume, wewe unalifanya tu. Ukifikia daraja hiyo, basi Mungu atakupenda na wewe. Yuhibbukumullah, Mungu na nyinyi atampendeni, na akiwapendeni matokeo yake itakuwa nini? Wayaghfir lakum dhunubakum, ataondoa na kuzifuta dhambi zenu, kwa sababu anaweza Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Wallahu ghafurur rahim, ni msamehevu sana na ana huruma nyingi. Hii ya kwanza. Ya pili, baada ya aya hiyo inasema qul atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu. Waambie pia qul atiu llah, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, watii wote. Fa in tawallaw, kama mtaona haifai kumtii Mungu na mtume, mnaingia kwenye nafasi nyingine. Fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin, Mungu hafurahishwi na matendo yanayofanywa na makafiri. Kuna matendo mengine mkiyafanya yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa unataka wewe kuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu na mpenzi wa mtume, lazima ujilazimishe kuishi na kufuata mfumo wa maisha ya mtume. Ndio taatu mutlaka. Unaangalia mtume katika maisha yake, kwa sababu sisi tumeambiwa tuchukue mifano na viigizo kutoka kwake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kathira walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu, ni wa Mwenyezi Mungu kiigizo, yani kuiga yale anayoishi nayo mtume. Kama ni baba wa familia, lazima ujifunze kwamba mtume alikuwa anaishi vipi kama baba wa familia, huruma yake kwenye familia yake, namna anavyoshirikiana na watu wa ndani kwake, msaada anaotoa nyumbani. Na anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtu mzuri anapimwa kwa namna anavyokuwa mwema nyumbani kwake. Na mimi nipimeni kwa namna ninavyoishi vizuri nyumbani kwangu, maisha yangu ni mazuri. Alikuwa anaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwabusu watoto wake, wala haoni vibaya. Alikuwa anambusu Fatima binti yake wa kike. Leo wazee wangu wapo, mara ngapi ya mara ya mwisho mmebusu watoto wenu wa kike?
Au ni kuwafokea tu, toka hapa bwana, wewe unapita pita hapa unatafuta nini wewe? Nenda huko. Mtoto wako unamfokea kwa kupita, hauonyeshi upenzi, hata mtoto anakuwa na kuogopa. Mtume kwa hivyo anawasikia nyumbani kwake. Wakana yusaiduhum fi mihnatihim, kazi zao zile alikuwa pia anafanya mtume nyumbani. Kopi sasa na wewe hiyo uchukue. Mara ya mwisho nyie mashehe zangu, wazee wangu, nyie, mara ya mwisho wewe umemwambia mke wako nakupenda lini? Ngumu. Sasa ukishafikia umri wa utu uzima utamwambiaje mke wako nakupenda? Hizi story tunazisikia kwa watu wengine tu, vijana wadogo wadogo ndio yes, I love you na nini sijui hivi my sweetheart, lakini wazee sio rahisi. Sheikh Mzee Kambiro aseme I love you my wife. Lakini kwa nini usimwambie hayo maneno? Na yeye mke wako anataka yasikia hayo kutoka kwako bila haya. Ndio maisha ya Mtume. Aliulizwa Mtume, ayu ahabbu ilaika minan nasi ya Rasulullah? Anamwambia Mtume, nani unampenda sana? Swali hili ni kama kila mtu anataka aone aulawia ya Mtume kwamba anampenda nani. Na akamwambia tu, uhibbu Aisha. Mimi nampenda Aisha bwana, ndio mzigo wangu. Nampenda huyo. Na alikuwa anamfananisha na vitu vizuri vizuri mke wake, wala haoni haya. Sisi ukitaka kumwambia mke wako nakupenda, labda mmegombana sana ukaona nataka kuondoka, ndio unaweza kusema nakupenda sana mke wangu bwana, usiondoke bwana, lakini nje hapo bwana ni ngumu. Sasa wewe unaishije? Maisha ya mtume ndio hayo. Wewe unasema unampenda mtume, mara ngapi umekula na mke wako? Mimi najua mila zetu hapa sisi, wanaume wanakula barazani, wanawake wanakula. Mtume alikuwa anakula na wake zake, na Aisha anasema mtume alikuwa anachukua mfupa nilioutafuna na umenata nyama hivi, alafu na yeye anauchukua ule ule niliouacha mimi, anautafuna ule ule, anauvuta, anafyonza, kuonyesha kuridhika. Sisi unanyanyapaa mke wako akishakula kitu akiacha, utakula wewe? Hapa utakula makombo mimi. Hauwezi ukafanya hivyo, lakini alikuwa anafanya hivyo Mtume. Wakana yashrabu fi mawdhi fi, anasema mama Aisha, hata akinywa maji anaangalia nilipoingiza mimi mdomo wangu kwenye kile kiglasi, na ndio anaweka hapo hapo anakunywa, kuonyesha ula wake, kwa anampenda huyo. Na anasema inna mathala Aishatun ala sairi nisai kamathali tharidi ala sairi ta'am. Ampenda mke wake, ndio maisha ya Mtume hayo. Sasa ukiuvaa ule umtume ukawa ndio maisha yako, mafanikio makubwa sana. Shida kubwa tulionayo sisi ni kwamba hatuishi kimtume mtume. Hata na wazee kama mimi nampenda sana mtume, inaweza kuwa ni hapa tu. Pimeni, pimeni, ikitokezea kwamba kuna hela watu wanataka kugawana, bana sheria ya Mtume Muhammad hapa tunagawana, kuna utaratibu maalum, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Hapa ni sawa kwa sawa. Hayo mambo ya mtume si ni huko. Anaweza kuwa anaswali, anafunga, anafanya mambo ya kheri yote, asawi ni Muislamu, na hajui kwamba kukataa hayo mambo ya mtume kunamtoa kwenye dini.
Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Hii ni aya ziko tatu. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul khasirun. Ziko tatu zinafuatana. Hatutaki, lakini tutasema sisi tunampenda sana Mtume kuliko chochote, lakini ni maneno kwenye ulimi tu. Wale wenzetu masahaba walikuwa mtu anaweza kukinga mishale kwenye vita vya Uhud, ilikuwa inarushwa mishale, watu wanakwenda kukaa mbele ya Mtume wapige wao, na wengine walikufa. Ndio mapenzi ya kweli ya Mtume. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaa lima jitu bihi. Hawezi kuaminika mtu kwamba ni Muislamu mpaka yawe mapenzi na matakwa yake anafata mambo nilikuja nayo mimi. Na Mtume alikuwa kwenye mambo ya Mungu mkali. Huwezi kuleta mchezo, kubadilisha aya au kubadilisha sheria, hakubali. Safari moja wale Wayahudi ilikuwa akiwa mtu mtukufu sharifu, mtu mwenye uzito, amefanya kosa, sheria inapindwa. Safari moja ameiba binti mmoja wa kisharifu, akasema huyu anatakiwa katwe mkono. Wakasema tuende kwa Muhammad, tukamwambia badilishe hii sheria. Mambo gani ukatakata watu mikono? Huyu ni mtu mzito, atakatajwa au kipumputu. Wakaenda kumuomba. Sijui kama Dr. Sevu huko hapa, kipumputu sijui ni sawa au sio sawa, lakini kipumputu ni mkono nusu. Mkono nusu. Bwana Mtume akamwambia, waihakum, nyie ole wenu, atashfauna fi haddi min hududillah, nyie mnaombea mambo ambayo yako katika mipaka na hukumu iliyozipanga Mungu, mnataka kufanya mabadiliko. Walladhi nafsi Muhammad biyadihi law anna Fatimata binti Muhammad sariqat laqata'tu minha yadaha. Maneno ya mwisho Mtume, kama huyu Fatima si mtoto wangu mimi, angeiba ningekata mkono. Sheria imesimama vile ilivyo, haibadilishwi. Sasa mahaba ya kweli ya Mtume lazima yawe kwenye kufuata maisha yake yalivyokuwa, wala hakuna kusema kwamba mimi bana ndo nafuata suna sana, kwa hiyo mimi ni bora. Unaweza kuwa unafuata suna kwa suna kwa namna fulani, kwa namna nyingine hutaki hata hizo suna. Wala haitoshi kuwa umefuga ndevu ndio uonekane wewe ni mtu wa suna sana. Unaweza kuwa umefuga ndevu ukawa ni mtu wa motoni. Na mtu mmoja kafuga ndevu ndefu sasa, nikamwambia wewe, mbona nyingi sana hizi ndevu, punguza. Mtume kana linabii sallallahu alaihi wasallama, Mtume alikuwa katika zile maisha yake ndevu zake zile kathatul lihya, so tawilu lihya, alikuwa na ndevu. Mtu ana ndevu mpaka kwenye magoti. Ndevu gani? Uchafu huo. Unakuwa na ndevu za wastani. Ni kweli tunatakiwa kufuga ndevu. Ndevu kwa hasa kwa sisi Waislamu ni sunna, anfiru lihya wa qasu shawari, maneno ya Mtume. Fugeni ndevu lakini mkate masharubu ukae vizuri. Zikiwa ndevu sana, wakati mwingine unapata usumbufu hata nyumbani. Ah, shekhe, punguza kidogo hizo ndevu. Naambia, wewe shika adabu zako. Ushekhe ni ndevu bwana, unaleta mambo gani? Acha kidogo. Ziweke ziwe nzuri, zipendeze. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba ukiwa na ndevu ndefu basi wewe ndio Muislamu sawa. Wewe ni Muislamu mzuri pale utakapoziwia uonyeshe kwamba kusoma maulidi ni katika mambo ya haramu. Unawazulia watu tu bure. Sasa mimi na saa zangu ni hizo, kwamba lazima tujitahidi kuyakopi yale maisha ya Mtume Tuyalete kwenye maisha yetu ya kawaida kama Waislamu. Ni ngumu, inabidi utulivu kidogo, kwa sababu mambo mengine na mazoea. Unafahamu maisha ya Mtume anasema Muislamu na maisha unakuwa hauna nongwa, au sivyo? Sisi nongwa kuacha sio rahisi. Ukishakuwa na tatizo lako na mtu basi lipo tu. Matatizo mengine yanakuja kwenye dini kuambukia tu, yanatoka kwenye mambo ya mitaani, basi unatafutiwa hukumu kwenye dini, unagongwa nayo moja kwa moja, irtadta anil islam fa anta kafiru, ushatoka wewe. Kumbe ni ugomvi mwingine. Chukua Uislamu ubebe kama ulivyo, wacha upuuzi wako wote ule, ujinga wako wote ule. Bwana mmoja alimtukana Bilal wakati wa Fathu Makka. Mtume alikwenda na jeshi la watu zaidi ya 10,000, wakaikamata ile nchi ya Maka, na Maka ni katika nchi alizozipenda Mtume mwenyewe. Amesema, ya Maka anta ahabbu ilayya, wewe Maka wewe ni katika miji mimi nakupenda sana, ahabbu ilayya walaula anna qaumuka akhrajuni ma kharajtu, na kama sio watu hapa kunifukuza mimi singeondoka hapa. Mimi nakupenda sana wewe mji wa Maka, mji mzuri, Ummul Qura, mji bora, una matukufu mengi. Mji wa Maka ukienda ndio unakutana kuna Alkaaba yenyewe. Ile Alkaaba yenyewe ina ghasia za hatari. Multazim. Sasa Multazim ndio mahala ambapo malaika ni wengi kuliko mahala popote duniani. Na ukishika pale kwenye zile kamba za Multazim, sasa mahala mtu anapolazimiana na tauba, basi madhambi yanayayuka. Utakutana pale na Biru Zamzam, utakutana na nyayo za Sayyidina Ibrahim Maka hiyo. Utakutana na mlima Safa na Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi. Maka litundhira ummul qura wa man hawlaha, mama wa miji Maka, mji mzuri. Ukienda kusali kwenye msikiti wa Maka unapata ngapi? Laki. Ukiswali tu rakaa mbili Maka, thawabu zake laki. Hapa Kasingirima unapata ngapi kama? 27. Tena ukiwa umesali jamaa humu wote, au unasema uongo?
Naam.
Na ukiwa unasali peke yako hali itakuwa ni mbaya zaidi. Misikiti yote Maka tu, Maka inapata daraja ya kwanza laki. Madina ngapi? Hamjui?
1000, 1000.
1,000. Aksa
500.
500. Lakini huku kwingine tuko sawa tu, misikiti yote
Wote basi tuko level.
level yetu ni moja. Sasa Mtume alikuwa anaupenda ule mji kwa dhati. Sasa alipoukamata ule, sasa hapa lazima tuwape watu darasa zuri. Akauliza, aina Bilal? Wakasema aina Bilal? Bilal yuko wapi? Atafuta Bilal, yuko wapi Bilal hapa? Bilal yuko kwa Rasulullah, amevaa kikwembe chake, amefunga hapa na rubega kidogo hapa. Na wale ni watu ambao ni watumwa wale. Bilali waliachiwa huru, walinunuliwa na Abubakar akatoa huru, lakini ni watu watumwa, hawaogi vizuri, hawendi dobi wakatakata, jasho ikimtoka kidogo anatema hewa, mtu ananuka kama kikwapa hivi. Hata walikuwa wanamcheka, wanamwambia Mtume, ala yudhika rihu haulai, wanamwambia Mtume, hivi harufu ya hawa wanavyonuka haukeriki wewe?
La haula. Subhanallah.
Lakini wenzake Mtume anawapenda, mlezi yeye. Bilali yuko wapi? Niko hapa ya Rasulullah.
Sasa is'ad ala al-Kaaba wa adhin, panda juu al-Kaaba toa adhana. Akapanda juu al-Kaaba akatoa adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hata sauti yangu nzuri, alikuwa na sauti mbaya lakini kubwa, na yule anakuwa Mwarabu original, yule ni Mhabashi, watu wa Asmara huko kwao hawana shida. Baada ya kusema ashhadu anasema ashhadu, lakini Mtume sema mwadhini wangu huyu toa. Akapiga adhana. Mwarabu mmoja akakereka akasema, lam akun atamanna an ara hadha alyawm wa ana hai, sikuwa natamani nione hii siku ya namna hii nikiwa hai. Huyu anatoa adhana hapa, watu wanawapimaga watu wa kuwatazama, huyu anatoa adhana hapa. Alam yajid Muhammad muadhin ghaira hadha, asema ghirbanu sauda, huyu kunguru mweusi huyu anamtukana Mtume sallallahu kwa hasira anasema, inna fika jahilia, innaka mruun fika jahilia, wewe bado ni mtu una mabaki mabaki ya ukafiri haya, haujajisalimisha kwenye Uislamu vizuri.
Ghirbanu sauda. Subhanallah.
Na Uislamu unawataka watu wote kuwa wamoja, annasu sawasi kasnani bishti, watu wote namna moja, kama shanuo na miti yake hiyo. La fadla ala arabiyin ala ajami, Mwarabu au Mbedui hawezi kuwa ni bora kwa sababu za rangi au kwa sababu za hela, hakuna. Sasa wewe una mambo ya kikafiri bado unayo, mkali kweli, hakubali. Lakini sasa watu ndivyo walivyo, wameishi wakielewa hivyo, wanafanyaje sasa? Ndio mazoea yao. Kwa hiyo kunakuwa kusimamiwa tu kila wakati, sio huko, sio huko, sio huko. Ndio leo sasa unaona tunang'ang'ania kusema jamani, maulidi ni sawa, na tunaleta mapambo kufurahisha hadhara ya Mtume.
Tayeb.
Mnafanya hadhara ya Mtume, mnapamba mataa, mnaweka vipulizo, mnaweka hapa na watu wanaona raha.
Maua.
So mtu anakuja kwenye hadhara ya Mtume anaogopa kuondoka na kunguni, mambo hapa nikikaa hapa nitatoka na kunguni. Hao vijana wanakuja baadaye, wanaweza kuwa hawaji kwenye hadhara za Mtume. Tengeneza vizuri hadhara ya Mtume. Mtu anakuja kwenye hadhara ya Mtume, anajua kweli hapa anakuja kumswalia Mtume. Wewe hujasikia mtu anasema leo nimeswali kwenye msikiti, ile sala yangu imefika. Siku zingine hazifiki. Sasa sala leo kama msikiti kazuri, miswala imenyoka, baridi. Yaani vitu vizuri vinafaa, vinapamba hizi shughuli zetu. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Mtume, lakini tumtukuze Mtume na kumfuata kwa matendo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yale alikuwa anayapenda tuyafanye, yale alikuwa hayapendi tuyaache, na kila mtu aweke azma ya kuishi hivyo. Ndio mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume.
Sallallahu alayhi
Huwezi tu kusema mimi nampenda Mtume basi uaminike. Hapa kuaminika kwako ni namna gani? Unafata utiifu na unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa anafanya.
sallallahu alayhi
Basi maelezo yangu mimi kusema kweli ni hayo. Nitaka kuwakumbusheni juu ya umuhimu wa kujifungamanisha na Mtume, kwamba huu ni wajibu wetu sisi kumtii, yani utake ustaki, yani huu ni wajibu wa kila Muislamu kumtii Mtume.
sallallahu alayhi wasallam.
Wewe unaenda kuangalia, hata ukitaka kufanya jambo unaangalia hili hal yardahu Allah, hili jambo Mungu analiridhia,
Naam.
hal yardahu Rasul, Mtume analijua hili. Siku moja nimemsikia shehe mmoja nikasema huyu anasema kweli, asema hivi Mtume Muhammad kama angefufuka leo akaja akatukuta sisi Waislamu tulivyo, angeweza kudhani kwamba sisi ndio makafiri wenyewe kwa namna tunavyoishi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Eti
La hawla wala quwwata illa billah.
kweli hatuvai ile ule, yaani mtu ni Muislamu wa madhari ya wazi ya hivi, lakini ndani hamna. Uso mkali kabisa. Mtu alipanda gari, amepewa lifti, Yule anapiga honi, la tubasik sijara, usipige honi kwenye gari bana. Usipige gari kwa sababu gani? Anasema hadha lam yakun fi ahdi rasulillah. Hizi mahoni haikuwepo wakati wa mtume bwana.
Astaghfirullah.
Haya mambo gani unatuletea wewe? Usipige honi. Haya twende. Sasa kafungua redio, taarifa ya habari. Sakiri mizia, funga ya redio bwana. Nifungie nini bwana, kwanza sikia taarifa. Lam yakun fi ahdi rasulillah. Yeye haikuwepo wakati wa mtume. Akaona huyu jamaa haelewi. Sasa kaenda gari akaweka pembeni, akamwambia inzil. Sijafika sana, shuka, lam yakun fi ahdi rasuli, hii gari hapa. Hii gari haikuwepo wakati wa mtume. Shuka, akaenda mjinga mkubwa wewe.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa mimi maelezo yangu ni hayo, kwamba tujitahidi kukopi kutoka kwa mtume na kumwomba Mungu. Kama tunafanya maulidi tunamwomba Mungu atusaidie. Yaani usiache kumwomba Mungu hata mara moja, vyovyote itakavyokuwa. Hata kama unafanya jambo zuri. Hata kama unafanya jambo zuri. Wewe tukiswali sisi, ukitoa salamu unafanyaje? Kuswali ni dhambi au thawabu?
Thawabu.
Swali langu ni kuswali dhambi thawabu?
Thawabu. Thawabu.
Ukimaliza kusali cha kwanza unasemaje?
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Kwa kusali umefanya dhambi?
Hapana.
Lakini unaonyesha tu kwamba Mungu, kwa udhaifu wangu mimi yawezekana sikusali vizuri, nisamehe. Wacha tufanye hizi shughuli zetu, tunamwomba Mungu atusaidie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Subhana.
Nimesahau hapa, nimeambiwa nikukumbushe siku ya Jumapili tutafanya maulidi nyingine kama hii pale Mumin usiku saa 3. Kwa hiyo wote mnakaribishwa, hakuna kadi. Yaani hii hapa nimetoa ndo mwaliko wenyewe. Ukijisikia kama unataka kuja kuhudhuria maulidi ya Mtume basi wewe njoo tu. Hii ni dawa tu amma, watu wote wanakaribishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Naam, hizo zilikuwa ni kwa Sheikh wa mkoa wa Kigoma. Tunakushukuru kwa nasaha nzuri na njema.
Tumwombee rais wetu dua kama tulivyoombwa na Dr. Sofu. Sasa tusome Alam nashrah tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kila mmoja wetu aweke nia ya kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe ulinzi kutoka kwake na amrahisishie kazi zake, yeye na wale wote ambao wanamsaidia. Wanakhtimu biha wa ila hadrati habibina wa shafiina maulana Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi kiram. Al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Tuinue mikono. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تقبل منا إنك أنت غفور الرحيم، تقبل منا إنك أنت وهاب الكريم. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، أنت ربنا حقا ونحن عبادك رقا، أنت لا تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير يسر عليها كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر عليها كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر عليها كل عسير، فتيسر للعسر عليك يسير، يا من لا يحتاج البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير، حاجتنا إليك شيء كثير، حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا وبصير، فقد حاجتنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. Asante Sheikh.